Sana hili kwako.
Mm.
Ni uhusiano wako na Diamond, mlikuwa kwenye uhusiano kwa muda ngapi?
Mm.
Kwa sababu kukaa kwenye uhusiano sio kitu cha ajabu, eh?
Sio kitu cha ajabu.
Mlikaa kwa kipindi gani uhusiano wako na Diamond?
Kama mwaka hivi na nusu. Mwaka na nusu.
Mwaka na nusu. Pika pakua ndani ama kila mtu alikuwa anaishi mwenyewe?
Hiyo mwaka na
Yeah, sisi tulikuwa tunakaa wote.
mko mnakaa wote.
Ah.
Kwa hiyo akina Juma wakija pale wanakuona.
Sijui, labda.
Juma ushawahi kuona?
Sasa hivi sasa kwa mtu wa ndani ndani.
Ndio hiyo muulize Juma sasa, sio mie.
Tukiingia bibi labda alikuwa ndani anakimbia ndani, hataki kuonekana tena, wapambe tusimuone.
Kwa hiyo ilikuwa kabisa pika nipakue.
Yani yeah, tunalala wote, tunaamka wote, yeah.
Yaani mlikutanaje? Nataka nijue mlikutanaje yani mpaka.
Tulikutana hiyo siku ambayo nimeenda kukutana na Rayvanny kushoot.
Mm.
Hiyo hiyo siku ndo hiyo hiyo ndo tumekutana hapo.
Na ndo siku hiyo mkaondoka
Ondoka.
Tukaondoka kwenda wapi?
nyumbani.
Hapana, mimi siku hiyo akaniambia tukaenda mimi na Darlene tukaenda saloon.
Mm.
Saloon nikatengenezwa, kesho asubuhi tukakutana sehemu alfajiri ndio tukaenda kushoot ndo.
Mm. Sababu ya kuachana na Diamond ni nini?
Unajua mimi ni mwanamke mzuri, eh?
Kazi imeanza.
Alafu sipendi kushare share yani.
Mm.
Yaani hata kama ndio wanaume wanacheat lakini tuheshimiane.
Mm.
Kwa hiyo mimi sipendi kuonyeshwa onyeshwa yani huyu mara kesho huyu mara So mimi natakiwa kupendwa, niheshimiwe mwenyewe.
Mm. Mhm. Mhm. Wewe unahisi ulikuwa na nafasi kubwa kwa Diamond kuliko wanawake wote ambao walishatoka na Diamond?
Mwanamke
Nafasi naweza nisema sio kubwa kwa sababu mimi Diamond alikuja hadi nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi ni tofauti na wale wengine
Eh?
Eh?
labda.
Eh.
Ah ah.
Alikuja nyumbani kujitambulisha, kuleta barua ya posa, ama alikuja kama mimi ndo mpenzi?
Of course. Alikuja kujitambulisha na kuleta barua ya posa kwamba mimi ndo na huyu mtu nimempangia ndo nipo naye hivi na hivi. Ili kwetu
Lini hebu
Twende taratibu.
wawe wanajua.
lini hapo taratibu.
Eh?
Kipindi ambacho Diamond anakuja nyumbani alikuwa ameongozana na mshenga au alikuja mwenyewe tu kwanza kujitambulisha na alikutana na nani?
Mm. Eh.
Hawezi kwenda yeye direct, lakini watu wake ndo wamekuja nyumbani.
Watu wazima.
Ya watu wazito, wazee tuseme.
Yes. Watu.
Kipindi hiko ulikuwa na miaka mingapi?
Sasa jamani, mbona tunaanza kutujibiana tushindishane mambo
Maana naona ulikuwa mdogo sana. Mm.
wanaolewa watu mbona wadogo?
Kuja.
Na wazazi waliridhia.
Kwa hiyo
Kwa sababu tayari nilikuwa tayari na ujauzito huo ambao umeharibika, kwa hiyo ikawa tayari mimi niko tayari, huyu ni na posa na hivi kila kitu.
Eh. Ah.
Kwa hiyo ujauzito ulikuwa kumbe
Wa Diamond sio?
Yes.
Ah. Eh. Allahu Akbar jamani.
Yeah.
Juma, tunaongea na bosi.
Exclusive hii. Tunaongea na madam, madam.
Maana nimesisimka kidogo hapa.
Eh.
Kwa kumbe huu ujauzito ulioharibika ulikuwa ni wa Nasib Abdul Diamond Platnumz.
Mm. Mm.
Na uliharibika ukiwa na miezi mingapi?
Mm.
Jamani.
Na sababu ya kuharibika ni nini?
Mitatu.
Ulikuwa na miezi mitatu. Kwa sababu ya kuonyeshwa onyeshwa kila mtu ana
Ndo mambo yakaharibika.
Maneno maneno sijui. Mimi hata sijui, labda tu mipango ya Mungu.